Kuvamia vamia nyumba za watu eti unatafuta mikono ya albino sijui na bibi kizee uanze kuua na kuchukua viungo vya watu. Huo ni uchafu. Ndio maana hamfiki, watu wanaotumia hizo njia hawafiki mbali. Na kushauri nenda kwa Yesu. Usipeleke mizigo hapo ukakimbia. Mizigo hajakwambia ulete, alikwambia uje wewe. Ukisha kuja wewe atakutengeneza na atakupa mzigo wake ambao ni mwepesi. Kwani nasema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Sasa hivi mamizigo wanayobeba ni mazito sana. Sasa hivi mizigo ya watu ambao wanabeba ni mazito sana, mamizigo mazito. Lakini kwa Yesu kuna mzigo mwepesi. Na mzigo mwepesi ni upi? Biblia. Beba Biblia, umkiri Yesu Kristo, soma kila siku mzigo mwepesi wa Bwana. Hakika maisha yako yatang'aa kama asubuhi. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Lakini ametuahidi kupata raha mioyoni mwetu. Ameahidi kutupa raha mioyoni mwetu. Yaani kuwa na Yesu, ukijitia nira ya Yesu Kristo na ukabeba mzigo wa Yesu ambao ni wokovu, maisha yako yatakuwa na wepesi. Hata kama hutakuwa na pesa nyingi, unaweza ukawa na maisha ambayo yako very bright. Na kila mmoja anaweza akatamani kabisa kuwa na maisha ambayo unayo wewe. Kwa nini? Ulijitia nira ya Kristo, ukajifunza kwake, alafu ulienda wewe jinsi ulivyo. Wakristo ni wengi sana. Wakristo ni wengi sana. Lakini walioenda kwa Yesu ni wachache. Wanajisajili kwenye Ukristo, akimaliza atakuwa anapeleka mizigo tu, anapeleka mizigo tu. Kwenda yeye haendi. Kwenda yeye haendi. Bwana Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Pumziko tunalolipata kwa Yesu ni la amani ipitayo akili na fahamu za wanadamu. Pumziko tunalolipata kwa Yesu hata katikati ya dhoruba tumepiga usingizi. Kwa nini wanafunzi wa Yesu Kristo walipokuwa wakiabiri na Yesu, wako kwenye chombo wakivuka bahari ya Galilaya usiku wa manane, Yesu Kristo amechapa usingizi, wanafunzi wake wanahangaika, tunakufa, tunakufa, dhoruba, dhoruba. Bwana Yesu anamwamsha, hivi wewe haujali kwamba tunaangamia? Bwana Yesu anaambia, mbona mnakuwa na imani hapa? Tunatakiwa tukae na Yesu, na tunapokuwa pamoja na Yesu tunaweza tukasinzia hata juu ya dhoruba. Yaani Yesu anaweza akaachilia usingizi mzito, tukasinzia wakati wa dhoruba kali. Kumbe Yesu Kristo anatuondolea yale mahangaiko tunapokuwa naye. Anatuondolea mahangaiko tunapoona dhoruba, tunapoona wasiwasi, tunapoona shida. Siku moja nitakuletea somo la Musa aliyewekwa kwenye kisafina na kinatembea juu ya mto. Mto unajaa mamba, mto umejaa kila uchafu, umejaa mawimbi na ulikuwa unaenda kwa kasi. Musa yuko amesinzia kama mtoto mdogo, akijua kwamba aliyeshikilia hatima yake ni Mungu, na hicho kisafina kitafika miguuni pa binti Farao, na Musa atatolewa na kwenda kuishi katika nyumba ya Farao. Tunapokuwa na Yesu, dhoruba hatuogopi tribulation, hatuogopi mtikisiko, hatuogopi dhoruba, hatuogopi vitisho vya shetani, hatuogopi vitisho vya maisha, hatuogopi kila aina ya hatari, hata uwe ugonjwa wa namna gani. Unasema hata katika hili Bwana atanishindia. Hata watu wote wakigeuka wakakuacha wakasimama kinyume chako, unasema Yesu Kristo ndiye asimamaye pamoja na mimi. Kwa hiyo tunapokuwa na Yesu Kristo, dhoruba yoyote haiwezi kututisha. Yesu Kristo analeta usingizi mzito, tunasinzia kana kwamba hakuna tatizo, kana kwamba hatulioni tatizo. Kwa wanasayansi na wenye kisomo fulani ambao hawana imani ndani yao, wanasema wewe, tunashangaa utakuwa umepoteza ufahamu. Yaani dunia nzima inahangaika, alafu wewe ndo unajifanya eti hauhangaiki. Sisi katikati ya dhoruba tunasimama imara. Katikati ya korona tunasimama imara. Tunaona ni dhoruba, lakini kwa sababu tuna mzigo wa Yesu na nira ya Yesu, hatuogopi korona. Tutapona, tutashinda na Mungu atatusaidia. Nakumbuka kuna siku moja nilikuwa nasafiri, Mungu alinisaidia kutembea nchi za nje kidogo. Tunatembea na ndege ile ilionyesha kwamba tunatakiwa kupita katika nchi moja inaitwa Syria. Ile ndege wakati wa ramani, kile kioo kilichoko mbele ya kiti chetu, nilibonyeza kuangalia ruti yetu inatoka wapi kwenda wapi. Nikaona kwamba ile ndege niliyopanda mimi pia itakwenda kupita katika mji unaoitwa Aleppo kule Syria. Na mimi nilikuwa nimesikia habari za kule, kama ilivyo hata sasa huenda mambo yanaendelea, watu wanavyopigana, watu wanavyoangamizana, jinsi majengo yanavyolipuliwa, jinsi ambavyo ndege zinatunguliwa na vitu kama hivyo. Basi mimi nikapata hofu ya ghafla. Wakati Biblia inatuambia katika Mithali kwamba usiogope hofu ya ghafla wala uharibifu wa waovu utakapofika, kwa sababu Bwana atakusaidia katika hilo pia.
Basi nikasikia hofu, nikasema Mungu wangu, sasa ninarudi nyumbani Tanzania. Je, hii ndege haitalipuliwa? Basi nikasikia roho yule atokaye kwa yule adui ananiambia kwamba hii ndege itakwenda kulipuliwa. Basi nikalivaa lile wazo likawa kama ni wazo ambalo ninategemea linakwenda kutoka, nikakosa amani. Jasho likaanza kunitoka kwenye nywele, likaanza kunitoka kwenye kucha. Kumbe tunaporuhusu hofu katika maisha yetu, yani tunaweza kuhangaika sana. Lakini Kristo akisimama na tukamwamini, hamna haja ya kuogopa dhoruba, hamna haja ya kuogopa uadui unaoinuka juu yetu. Basi wakati ninaendelea nikawa namuomba Mungu, wa Bwana Yesu, mbona hii hofu imenivamia? Na neno lako nasema nisiogope hofu ya ghafla. Nikaomba toba kwanza kwa kuogopa. Naomba unisamehe kwa sababu umesema wenye hofu na waoga hawataingia mbinguni. Nilipomaliza kuomba toba, nikakaa kidogo kwenye kiti changu. Basi tulikuwa tumebakiza maili kadhaa kupita kwenye mji wa Aleppo. Sikujua kilichonitokea. Nilikuja kuvamiwa na kausingizi ambako sikujua kalitoka wapi na sikujua kama nimeshasinzia. Nimekuja kutoka kwenye usingizi nisome na hofu bado ninayo. Niliangalia kwenye kioo pale kwenye skrini, je, hii ndege inakaribia kufika Aleppo au ndo tuko katikati ya Aleppo? Nikakuta Aleppo tumeiacha, Aleppo kule Syria tumeiacha maili nyingi kule nyuma. Nikamshukuru Bwana, nikasema asante Bwana. Kumbe baada ya kutubu kwa ajili ya uoga, Mungu umenisamehe na umeweza kuniletea usingizi kama mtoto mchanga, nikastarehe juu ya dhoruba niliyokuwa naiogopa na nimepita salama. Ndivyo yalivyo maisha yako mpendwa wangu. Ukisha kuwa pamoja na Yesu Kristo, usiogope, hata kuacha, hata kuacha kabisa, wala hata kupungukia. Usiogope mamba wanaofunua midomo yao mikubwa. Usiogope simba wenye makucha makali na meno mengi. Usimwogope Goliati na ushujaa wake wa vita na mkuki alionao. Usiogope dirili lake alilovaa na fumo la mkuki wake. Usiogope. Bwana aliye pamoja na wewe ni mkuu kuliko tatizo lolote. Ni mkuu kuliko mzigo wote unaokutesa. Ni mkuu kuliko magonjwa yako. Ni mkuu kuliko upinzani wako. Ni mkuu kuliko kile kilichokufunga na vifungo na minyororo. Huenda nafsi yako imefungwa katika vifungo mbalimbali. Kila unalolifanya alifanikiwi. Umeshaogopa, unasema mimi huenda nitamaliza safari hivi hivi. Hapana, usiogope. Tuwasiliane kwa namna yoyote ile. Tutaomba pamoja popote ulipo. Nimepewa bure kazi ya Mungu, nami nipo kwa ajili ya kukuhudumia bure kabisa. Mungu akubariki sana. Mawasiliano yangu ni 0766013159. Naitwa Pastor Eric Mtalemwa na nimekuletea ujumbe huu. Mungu atubariki na kutusaidia na siku zote pia, nami unikumbuke katika maombi, kwa maana karama ya Mungu inashikiliwa kwa maombi. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Wabarikiwe na Bwana Yesu aliye hai.